Hamjambo wanafunzi wa gredi ya tatu, natumai mko wazima na mko tayari kwenye shughuli zetu za leo za Kiswahili. Leo hii kwenye lugha ya Kiswahili nimewaandalia msamiati wa kazi mbalimbali. Kwani leo tutajifunza majina ya wafanyikazi mbalimbali. Hebu nikuulize swali, ni wafanyikazi wapi wewe huwaona mara kwa mara? Natumai ukiwa pale shuleni unamwona mwalimu. Kumbuka kazi ya ualimu, mtu ambaye anafanya kazi ya ualimu anaitwa mwalimu. Saa zingine pia kuna nafasi ambayo unapata kuwa mgonjwa, basi unapelekwa pale hospitali, unapata wafanyikazi tofauti tofauti kama vile daktari, unapata wapishi, unapata wauguzi na kadhalika. Basi somo letu la leo litatupeleka moja kwa moja kwenye majina ya watu ambao wanafanya kazi tofauti tofauti. Nami ningependa tuanze na daktari. Daktari. Je, daktari ni nani? Umewahi kumwona daktari? Ama katika familia yako kunaye mtu ambaye ni daktari? Je, na kama kunaye mtu yule anafanya kazi ipi? Basi daktari ni mtu ambaye hutibu wagonjwa. Daktari hutibu wagonjwa. Kisha tunaye mwalimu. Ukiwa pale shuleni, mimi hapa vile ni mwalimu. Kwa hivyo tuna mwalimu. Mwalimu ni mtu ambaye hufunza wanafunzi. Hufunza wanafunzi pale shuleni, shule ya sekondari, shule ya chekechea, shule ya msingi, shule ya chuo kikuu na kadhalika. Basi mwalimu ni mtu ambaye hufunza wanafunzi. Kisha nina mfanyikazi mwingine ambaye ni mpishi. Mpishi ni jina ambalo limetokana na kitendo cha upishi. Je, mpishi ni nani? Mpishi ni mtu ambaye hupika chakula. Hupika chakula. Utampata mpishi pale shuleni, utampata pale hospitalini, utampata pale kanisani, utampata pale kwenye msikiti. Kuna mtu ambaye ameweza kuandika kwa kufanya kazi ya upishi, kwani kazi yake ni kupika chakula na kuweza kupata mapato yake. Basi mtu yule ambaye hupika chakula tunamuita mpishi. Vile vile wapishi waweza patikana pale nyumbani, waweza kuwa mna mtu ambaye ameandika kazi yake ni kuja pale anawapikia chakula kisha baadaye mnamlipa. Basi yule tunamuita mpishi. Jina lingine ni mkulima. Je, mkulima ni mtu ambaye anafanya kazi ipi? Mkulima ni mtu ambaye hulima shamba. Vile vile yeye hupanda mimea tofauti tofauti. Na vile vile mkulima hufanya nini? Huweka wanyama pale nyumbani, anafuga. Anafuga wanyama tofauti tofauti kama vile kuku, tuna bata, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kondoo na wanyama wengine ambao unawafahamu. Basi mkulima ni mtu ambaye hulima, tutasema hulima shamba. Mtu huyu hulima, vile vile hupanda mimea, hupanda mimea. Na mwishowe mkulima hufuga wanyama. Hufuga wanyama. Kwa hivyo mkulima ni mtu ambaye ni bora zaidi, kwani maanake si kwamba wengine sio bora, lakini kumbuka mkulima hupanda mimea, tunapata vyakula vingi kutokana na mkulima. Vile vile tunapata wanyama ambao tunapata maziwa, tunapata mayai, tunapata nyama na kadhalika. Basi mkulima pale ningeweza kusema ni mtu ambaye ni bora zaidi, manake anatuwezesha sisi kupata vyakula tofauti tofauti. Tunaye huyu ambaye tunamuita Muhunzi. Je, umewahi kusikia jina muhunzi? Muhunzi ni nani? Muhunzi ni mtu ambaye anatengeneza vyombo kutokana na chuma. Hutengeneza, mtu huyu hutengeneza vitu au vyombo kutokana na chuma. Ni kitu kipi ambacho wewe unakifahamu kimetengenezwa kwa chuma? Basi na mfano wa kitanda. Kuna vitanda ambavyo vimeweza kutengenezwa kutokana na chuma. Basi kitanda kile ambacho kiliweza kutengenezwa kutokana na chuma kimetengenezwa na mtu ambaye tunamuita muhunzi. Muhunzi ni fundi, fundi wa vitu ambavyo vinatokana na chuma. Jina lingine ambalo ningependa tujifunze kwa wakati huu ni dereva. Je, dereva ni nani? Natumai sote tunamfahamu dereva. Dereva ni mtu ambaye huendesha gari. Kwa hivyo tutasema huendesha gari. Mtu ambaye anaendesha gari tunamfahamu kama dereva. Basi tuna jina lingine ambalo ni rubani. Je, unamfahamu rubani kama nani? Natumai ukiwa pale unaulizwa na mwalimu wako, mzazi wako, je, ukiwa mkubwa ama wakati ambapo umemaliza, umehitimu chuo kikuu, ungependa kuwa nani? Basi kuna yule ambaye anapenda kuwa rubani. Rubani kwani katika lugha ya Kimombo ni pilot. Kwa hivyo rubani ni mtu ambaye huendesha ndege. Huendesha ndege. Basi natumai we pale una ndoto ya kuwa rubani wakati ambapo utakuwa umemaliza masomo yako, wakati ambapo utakuwa mtu mzima, una ndoto yako ya kukuwa rubani. Basi tuna neno lingine au jina lingine pale ambalo ni dobi. Je, dobi ni nani? Ama ni dobi yupi wewe unamfahamu? Dobi ni mtu ambaye hufua nguo. Mtu huyu hufua nguo na vile vile kuweza kupiga pasi. Hufua nguo na kupiga pasi. Dobi ni mtu ambaye anafua nguo na vile vile anazipiga pasi. Jina lingine la mfanyikazi ni la mwashi. Je, mwashi ni mtu ambaye anafanya kazi gani? Mwashi ni mtu ambaye hujenga nyumba kutokana na mawe. Hujenga nyumba za mawe. Mwashi hujenga nyumba za mawe. Mtu ambaye anajenga nyumba za mawe anajulikana ama tunamfahamu kama mwashi. Jina lingine ni askari. Askari. Je, askari ni nani? Askari ni mtu ambaye hudumisha usalama wetu. Kwa hivyo tutasema hudumisha, mtu ambaye hudumisha usalama. Usalama wetu, usalama wa kila mtu, mtu ambaye anadumisha usalama tunamfahamu kama askari. Jina lingine ni msusi. Msusi. Je, msusi ni mtu ambaye anafanya kazi gani? Msusi ni mtu ambaye husuka nywele, kwani ni fundi wa nywele, basi tutamuita msusi. Mtu ambaye husuka nywele. Mtu yule anazisuka nywele za watu ili aweze kupata hela zake, ili aweze kulipwa kwa jambo la ususi, basi tunamuita msusi. Kisha jina lingine ambalo nimeweza kuandalia siku ya leo ni muuzaji. Je, muuzaji ni nani?
Kumbuka pale katika msamiati wa dukani, msamiati wa sokoni, tuliweza kulitaja jina muuzaji. Basi muuzaji ni mtu ambaye huuza bidhaa. Muuzaji huuza bidhaa. Yaweza kuwa sokoni, yaweza kuwa dukani, ama yaweza kuwa anauza bidhaa zake kwa kutembea hapa kule akitafuta wateja. Vile vile jambo lingine au neno lingine ambalo tutaweza kujifunza kwa wakati huu ni seremala. Je, seremala ni mtu yupi? Seremala ni fundi. Huyu ni fundi ambaye hutengeneza vitu kutokana na mbao. Ni vitu vipi ambavyo we unavifahamu vimeweza kutengenezwa kutokana na mbao? Basi tuna mfano wa meza, kuna viti, kuna kabati na kadhalika. Vitu vile vimetengenezwa kutokana na mbao na mtu ambaye alivitengeneza vitu vile tunamwita seremala. Seremala tengeneza vitu kwa mbao. Anatumia mbao kwa kuunda vitu zake. Kuna kazi nyingine ambayo tuna mtu ambaye tunafahamu kama kinyozi. Je, kinyozi ni mtu ambaye anafanya kazi gani? Kinyozi ni mtu ambaye hunyoa nywele. Mtu huyu hunyoa nywele pale anapunguza ama ananyoa nywele ili aweze kupata mapato yake. Basi mtu yule anaitwa kinyozi. Jina lingine ambalo linatokana na kazi, tuna mtangazaji. Mtangazaji. Je, mtangazaji ni nani ama mtangazaji hufanya kazi ipi? Mtangazaji ni mtu anayeeneza au kutangaza habari za kitu. Hueneza. Mtu huyu hueneza au kutangaza. Hueneza au kutangaza habari. Hueneza au kutangaza habari za kitu fulani au jambo fulani. Basi kufikia pale natumai tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu leo la Kiswahili, kwani tumeweza kupata mifano na majina kadha wa kadha ambayo yanatokana na wafanyikazi mbalimbali. Nami kuna zoezi ambalo nimeweza kuandalia, kwani zoezi hili utaweza kunitajia ama nitaweza kukupa watu majina ya wafanyikazi, nawe uweze kufanya utafiti ili uweze kupata, je, watu hawa hufanya kazi gani? Wa kwanza tuna nahodha. Je, nahodha ni nani na yeye hufanya kazi gani? Pili, tuna wakili. Tatu, tuna mchezaji. Nne, tuna muuguzi na tano, tuna mshonaji. Basi kama nilivyokueleza, utaweza kufanya utafiti ili uweze kupata kazi ambazo zinafanywa na watu hawa. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza msamiati wa kazi mbalimbali. Tumeweza kujifunza majina ya watu ambao wanafanya kazi tofauti tofauti. Nami nitasema asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.